Nataka niseme kwamba sisi Waanglikana tumeregulate na hatujapeana sana makanisa yetu kuwa platform ya wanasiasa kuzungumza kila mara. Lakini kile ambacho nataka tufahamu ni kwamba wanasiasa pia ni Wakristo na ni waumini wetu na wanakuja makanisani. Kwa hivyo sisi tunawaalika waje makanisani bila hofu, bila woga. Lakini mwanasiasa anapokuja kanisani ajue anakuja kama muumini unless amealikwa kwa jambo maalum. Kile ambacho nitasihi vijana wetu ama the Generation Z, ni vizuri kuilinda madhabahu ya Mungu na kuchochea hilo katika viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, lakini pia haitakuwa vizuri sana kuchukua sehemu ya kwamba huu ndio mwelekeo na kanisa lazima iliende vile sisi tunataka. Nafikiri hapo watakuwa wamepita mpaka sana, lakini tunawaheshimu, tunawaalika makanisani. Generation Z, welcome to our churches, come be part of our worship and where there are issues ambazo mnataka tu engage na nyinyi, tuko tayari kufanya hivyo na kuwa na jukwaa la mazungumzo.